Guys, let's talk about usajili wa Simba. Watu wanalaumu na wanasema kwamba Simba wanafeli kwenye usajili. Sidhani kama ni sahihi kuzungumza hayo mambo kwa sababu ukiangalia jitihada zinazowekwa na viongozi wa Simba katika kufanya usajili, uta appreciate kitu hicho. Usisahau wakati unazungumzia usajili, usisahau kwamba usajili ni gamble. Unaweza ukamchukua mchezaji mzuri, lakini end of the day akaja akafeli. Mfano Manchester United kila siku wanafanya usajili wa wachezaji wazuri, top top players, lakini wanafika wanafeli. Chelsea wamerecruit almost dunia nzima, lakini end of the day hawajafikia lengo. So usajili ni gamble, unaweza ukamchukua mchezaji mzuri, end of the day akaja akafeli. Simba walifanya recruitment ya wachezaji wengi sana wazuri, top players from different places ya Afrika. Mfano walimsajili Augustine Okejepha ambaye alikuwa ni MVP wa Nigeria, wakamsajili Jean Charles kutoka, alikuwa MVP wa Ivory Coast, wakamsajili Chamou ambaye alikuwa ni katika kikosi bora cha msimu cha Ivory Coast, wakamsajili Mavambo, wakamchukua Mukwala ambaye alikuwa ni target man wa Asante Kotoko. Asante Kotoko ni Ghana, eh? Wakaja wakamsajili Ateba kutoka MC Alger, I think, na alikuwa ni top man, alikuwa ni starter katika timu ya MC Alger. So na wengine wengi ambao wamefanya usajili wao mzuri, lakini huo sio usajili mbaya. Ukisema kwamba Simba walifanya usajili mbaya unakuwa unakosea. Sema tu timu haijafikia lengo ambalo watu walilitarajia, na kuto kufikia lengo sio maana yake usajili ni mbaya, bali usajili unaweza ukamsajili mchezaji mzuri, lakini different factors zikapelekea huyo.